Ndio maana within 2 seconds hakikisha umegrab attention ya mtu. Si umepata zile video kwa mitandao zinasema 5 reasons your man is cheating on you, and these reasons unaweza usione mapema. Akisha kugrab atakupotezea muda tu na you won't leave. Akishasema tu 5 reasons jamaa anakucheat, utakaa hapo juu hizo 5 reasons, alafu anakupotezea muda. Kama ndo mara kwanza unaniona, naitwa DUKAHURU, mtaalamu wa afya na mahusiano. Lakini hizi reason tano utaonyesha mtu anakucheat. Inawezekana umechelewa kuona mpaka unasema si useme kai, what are you waiting for? But it's because grabbing attention within 2 seconds ni unatumia the whole brain ya mtu akae kwa wewe kukusikiliza, then trigger emotion through curiosity. Emotions unafanya mtu anafanya impulsive decisions, watapurchase without even needing it, kwa sababu umetumia emotions. Alafu create a call to action. Wote mmejitambulisha, no one said anything about reaching out, call me, follow me or anything. Simona? So next time utapata nafasi kwa watu ambao ni potential and utajitambulisha, utaondoka, utaambiwa ile semina ulienda, nilienda nilijitambulisha, hakunaga kitu pale, because you didn't know how to introduce yourself. When you introduce yourself, create curiosity. Namba mbili, use pain points. I analyze tu kitu gani ambayo I solve. Like ungesema kama unafikiria kujenga, unataka una mradi wako unataka kujenga, I will make it very simple for you. Wewe utaonana na fundi, utatukana na fundi, utapata stress ya material, I'll deliver, I make sure fundi anapatikana, I can consult some engineers wakaja hapo na utajenga kwa bei rahisi sana. Wengi mnajenga kwa kuibiwa. Naitwa fulani fulani, nahusika na masuala ya hardware and building materials. You be like, nilikuwa nasikia pale ulisema kuhusu kujisaidia kujenga, inakuwaje? That's curiosity. Si umeona eh? So that's how you grab attention. Actually, hiyo ndo somo ya leo. Somo leo is how to use digital platforms to scale our businesses, to create more customers and to grow. Lakini in digital marketing kuna vitu ambavyo vinatakiwa viwemo pale ili kukamilisha. Digital is nothing without content, right? Hakuna digital bila content. Tukisema sasa hivi tuna digital alafu hatuna content, it won't be digital. Digital inakamilishwa na content. Na kuweza kutengeneza content kwa sababu ya your digital platforms ni lazima uelewe hivi vitu na viko kwenye daily lives. Kuna watu ambao mko hapa, the bad thing mnanishangazaga tena. How many of you mna social media account Instagram? Madam, umeona nilivyoshika? Umeelewa ninachomaanisha? Wewe uko na Instagram? How many are we? 3, 5. So tuchague watano, I'll create a content alafu we'll collaborate. Hii ni somo, iko katika somo la leo. I will tell you why tumefanya hivyo. How many are willing to collaborate? Willing? 3, 4. The rest, mwingine wa mwisho? 5. Rico, please come. To shoot your content alafu nitakufundisha baadaye why it's so important na ina faida gani.